Naona uko serious sana na jambo hili. Kuna nini nyuma yake?
Umesema daktari yule ulikuwa unamfahamu Bwana Alois, kama sikosei au kama nimesikia sawa sawa.
Ya, kama nakumbuka sawa sawa, jina lake ni Dr. Kurwa. No, Dr. Kiria. Hapana, Dr. Kuria. Yes. Nina uhakika na hilo. Hebu tuachane naye tuongee mambo ya msingi yaliyotuleta hapa.
Okay. Huyo mtu na mkewe nilikuwa ni mimi na mke wangu Lilian.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Kaka, vipi anaendeleaje kwa sasa?
Ah, hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Nimempigia Rogers amesema anakuja sasa hivi.
Kwa kuwa umewataarifu, ngoja mimi nikute nampa huduma ya kwanza.
Naam.
Vipi? Mshampeleka hospitali?
Hamna, bado yuko ndani. Hali inazidi kuwa mbaya sana. Nashukuru umekuja kwa wakati.
Ondoa shaka Masunga, kwa sababu niko hapa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Sawa.
Mngefanya mchukue ili tumpeleke hospitali.
Dada, unaweza ukanisaidia?
Haina shida.
Sawa. Usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa. Sawa.
Haya mambo yanatokea.
Sawa.
Pole wifi, pole, jikaze, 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 ndo uzazi. Jikaze wifi yangu. Pole. Pole.
Jikaze Kalekwa, kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu, sawa?
Pole.
Pole pole.
Taratibu jamani.
Usichoke, jikaze, jikaze wifi.
Pole sana shemeji.
Jikaze, jikaze kabisa.
Sikia Masunga, usijali. Sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Pole, pole, ndo tunakupeleka hospitali wifi, jikaze. Jikaze. Pole. Pole, pole. Tutafika.
Hey. Oh, yeah. Ng'ombe wa masikini hazai na akizaa na lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana, dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, huenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi, kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh.
Vipi? Mbona mmemleta mgonjwa akiwa katika hali hii?
Nesi alipokuwa ni mbali na hapakuwa na msaada, ikanibidi mimi nitoke mjini kuja kumchukua kumleta zahanati.
Hebu tumpelekeni leba kwanza, maana hali yake ni mbaya sana. Tukajaribu kuokoa maisha yake au ya mtoto aliyemo tumboni.
Jitahidi. Jitahidi, pole.
Vipi, nini kinaendelea?
Dokta akasema tukashughulikie vifaa vya operation vinahitajika.
Sawa sawa. Sasa Masunga, Dakashinde, inabidi nyinyi muende mshughulikie hilo swala hivyo vifaa kwa ajili ya kujifungua, sababu nyinyi ndio wenyeji kwenye hichi kijiji.
Be.
Mimi na mke wangu tutabaki hapa kwa ajili ya kuweka ulinzi kwa shemeji, sawa?
Sawa.
Mgonjwa ameletwa kwenye hali mbaya sana, lolote lile linaweza kutokea.
Nesi, mimi ninachokuomba mfanye jitihada zozote zile zinazowezekana ili muweze kuokoa maisha ya wale watu wawili.
Usijali, kwa maelezo ya daktari tupo tunalishughulikia hilo. Asilimia zilizobaki ni kuweka matumaini tu.
Samahani nesi, naweza kuongea hapo nje na mume wangu alafu baadaye tuje kumwona daktari?
Usijali, lakini fanyeni haraka, mna mgonjwa.
Mume wangu, kama ulivyosikia, Kaleko anaweza akapoteza maisha.
Naam.
Sasa kwa hali alionayo Masunga, hawezi akamlea yule mtoto.
Lakini mke wangu, mpaka hivi vyote vinatokea, sasa kwa mshalifikiria hili?
Hujanielewa. Kwa hali aliyokuwa nayo ile, hiki kiumbe kinaweza kupata tabu. Mume wangu, huoni hii ni fursa pekee ya sisi kuwa na mtoto?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba tumpange daktari, mtoto akizaliwa sisi tumchukue tukamlee, alafu Masunga na dada yake lile shamba kule ndio iwe zawadi yao.
Mke wangu, mbona tunaelekea kufanya dhuluma katika hili?
Mume wangu, sio dhuluma, sisi tunamchukua yule mtoto kwenda kumlea na kumpa malezi bora. Alafu mume wangu, inaweza ikawa hii ndio fursa ya mimi kuwa na furaha. Fikiria haraka kabla hawajarudi. Ukinikubalia hili, hakika utakuwa umenipa zawadi kubwa mno katika maisha yangu. Mume wangu, si umenikubalia eti?
Sikuwa na namna nyingine ya kufanya baada ya maamuzi yale zaidi ya kuamua kabisa kupotea na kutofika katika kijiji hiki. Na sikujua baadaye mengine yatakao kuja kutokea, kwa sababu nilikuwa natamani sana kumridhisha mke wangu.
Sasa kwa nini daktari aliamua kusema uongo wakati ukweli anaujua? Kauli yake imemfanya kakaangu anaishi kwa huzuni na majonzi maisha yake yote.
Nasikitika sana kwa hili, ila naomba msamaha. Sina namna nyingine ya kufanya kwa sababu limeshatokea zaidi ya hivi nilivyofanya.
Hapo mimi sijaelewa. Ni kweli mama yetu aliuawa na nyinyi ama unataka kutuambia nini hapo?
Hilo ndio swali la msingi. Maana kama unataka kutibu majeraha yaliyotokea kipindi hicho, lazima uanze na chanzo cha majeraha hayo, ili mtu mwingine yoyote asije akapata majeraha yale yale.
Jamani, ukweli wote mimi nimeshauweka wazi. Ninachokijua ni kwamba daktari alitukabidhi watoto na sisi tukaondoka bila kujua kilichotokea nyuma. Kwa moyo mkunjufu kabisa, naomba nikiri makosa yangu Bwana Masunga. Kwa dhamira ile ile ya kueleza ukweli, ndio hiyo hiyo iliyonifanya mimi nikuletee watoto wako. Naomba uniamini Bwana Masunga.
Siwezi kuelewa mpaka uniweke wazi juu ya kifo cha mke wangu.
Yeah, hilo ndilo swali la msingi kabisa na ni swali zuri mno. Eh? Kama mlikula njama kwa ajili ya kukabidhiwa watoto ambao ni sisi, maana yake lazima mlikuwa na mawasiliano na yule daktari kuhusiana na makuzi yetu, kwa sababu mkeo kipindi hicho hakuwa ananyonyesha. Lazima utakuwa unajua huyo daktari yuko wapi.
Sikujua alipo, na muda wote nilikuwa najipa moyo kwamba kupotea kwake itakuwa ni nafasi ya mimi kunifanya niwapendeni nyinyi kama wanangu, mpaka wakati nilipogundulika kwamba mimi siko sawa kiafya kwa mara ya kwanza. Dhamira yangu ndani yangu ilikuwa ikinisuta, nikaamua kufuatilia, japo mke wangu alikuwa hakuafikiana na hilo. Hivi nitaishi na siri hii mpaka lini? Ili hali tayari mke wangu alishabadilika baada ya kumpata mtoto halali wa ndoa. Lazima nijivue dhambi hii, hata kama nikisimama mbele za Mungu nisiwe na hatia zaidi. Sitaweza kufanya chochote mpaka nimpate yule daktari. Ila swali linakuja, ni wapi nitakakoweza kumpata? Yawezekana nikimpata Mr. Royce anaweza kuwa na fununu zozote za jinsi ya kumpata.
Maana kama alinielekeza kijiji kile nikamtafute mganga wa kienyeji, anaweza kuwa na fununu zozote kuhusu kijiji hicho. Lazima kuna habari aliipata baada ya tukio lile, ila hakuweza kuwasiliana nami kwa sababu niliacha kazi mapema kule ili kuepusha minong'ono ya watu.
Hello? Naongea Mr. Alois. Nani mwenzangu?
Hello Mr. Royce. Ni mimi rafiki yako wa kitambo Mr. Rogers naongea.
Oh, Mr. Rogers. Habari za siku bwana. Si umepotea sana ndugu yangu. Habari za miaka?
Ni kweli ndugu yangu, nadhani unaifahamu mizunguko ya dunia na maisha kwa ujumla. Kila siku kila mtu anatafuta angalau sehemu yenye kivuli aweze kujificha.
Kwa kweli siwezi kukulaumu kwa kupotea huko, najua ni sehemu ya mapambano ya maisha. Lakini nilivyoona simu yako nimehisi tu lazima kutakuwa na jambo.
Ni kweli ndugu yangu, ila unakumbuka wakati ule uliponielekeza kwenda kijiji fulani kwa ajili ya kumtafuta mtaalamu wa jadi kwa ajili ya kutatua tatizo la mimi na mke wangu?
Yeah, nakumbuka nilikuelekeza. Ila nikashangaa baada ya miezi mitatu ukaacha kazi, na tangu kipindi hicho sijawahi tena kupata mawasiliano yako.
Ni kweli ilikuwa ni circumstances, maana
Hebu subiri kidogo. Sasa naweza kuunganisha doti. Hivi unajua kijiji kile ndiko mimi nilikozaliwa? Na kuna taarifa za utata za mtu kupoteza mkewe kwa uzazi, wakisaidiwa na mtu na mkewe waliojuana kwa siku chache, alafu kukawa na taarifa za utata wa watoto waliozaliwa. Rogers, usitake niamini kuwa ulihusika kwenye ile tukio lililotokea miaka 28 iliyopita.
ndugu yangu Alois, nadhani sio busara kuongelea swala hili kwenye simu. Je, tunaweza kuonana? Na kuonana kwenyewe tuonane wapi?
Okay. Ngoja niweke mambo yangu sawa, alafu nitakupigia nikiwa tayari ili nione tunaonana wapi.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Okay, nashukuru.
Bwana Alois, kiukweli nimependa na sijui nikushukuru kwa neno gani.
Ndio.
Asante sana kwa kuja.
Nashukuru pia.
Kutokana na uzito wa jambo lenyewe, nimeona kwamba ingelikuwa ni vizuri tuliongelea hapa.
Kwa maelekezo nilijua labda nimekosea, lakini sielewi vipi hivi nimekuweka sana.
Hapana, umekuja ndani ya muda ule ule uliosema. Vipi, wakuhudumia kinywaji gani?
Sijisikii kunywa chochote kwa sababu nina majukumu na nimekuja hapa special kwa ajili yako.
Nashukuru kwa hilo. Ila pia baada ya ujio wako nafikiri mambo yote yatakwenda sawa.
Lakini simu yako na haya maelezo yananiweka kwenye wigo mpana sana wa maswali. Nini kinaendelea mpaka kunikumbusha mambo ya miaka mingi iliyopita?
Hebu kwanza nieleze tukio uliloongea kwenye simu. Umesema baada ya kutokea yale, nini kiliendelea?
Kama nilivyokuambia awali, nilisikia kuna mtu mmoja namjua vyema. Ni mtu mwenye ulemavu wa mikono aliyeomba msaada kwa mtu aliyefahamiana naye siku kadhaa nyuma ili mke wake apate msaada wa kujifungua, lakini badala yake akawapoteza mkewe na watoto. Yasemekana alizaa mapacha, ila daktari aliyekuwepo ambaye hata mimi namfahamu alimpa taarifa ya kwamba mke na watoto walifariki wakati wa kuzaliwa, ingawa hakuna mtu yoyote aliyeshuhudia maziko ya watoto hao, na watu hao, mtu na mkewe, hawajawahi kuonekana kamwe. Inasadikika walitoroka na watoto baada ya kushirikiana na daktari kumuua mke wa huyo jamaa.
Na wewe unaamini mke wa huyo jamaa aliuawa?
Hapana, na kuhadithia yanayosemwa na watu, sijaweka hata chembe ya mawazo yangu. Ni kwa nini unataka kujua?
Ni kwa sababu hata na wewe pia uliweka mashaka wakati tunaongea na wewe kwenye simu. Nataka kujua hilo kwa undani.
I think is not a big deal. Ilikuwa nataka kushtua tu ubongo wako, ila naona uko serious sana na jambo hili. Kuna nini nyuma yake?
Umesema daktari yule ulikuwa unamfahamu Bwana Rose, kama sikosei au kama nimesikia sawa sawa.
Ya, kama nakumbuka sawasawa, jina lake ni Dr. Kurwa. No, Dr. Kiria. Hapana, Dr. Kuria. Yes. Nina uhakika na hilo. Hebu tuachane naye tuongee mambo ya msingi yaliyotuleta hapa.
Okay. Huyo mtu na mkewe nilikuwa ni mimi na mke wangu Lilian. Na tukio la kuchukua watoto lilikuwa la kweli. Ila mpaka hivi tunavyoongea niko kwenye mchakato wa kufanya taratibu za kuwarudisha watoto kwa baba yao. Ila kabla ya kufanya hivyo, ninataka kwanza nionane na huyo daktari.
Jesus Christ. Siku zote nilikuwa najua hizi ni habari za mtaani. Kumbe mhusika ni wewe, Rogers, rafiki yangu wa karibu.
Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh.
Mr. Rose, ukweli sasa unao. Ninachotaka kwako ni kitu kimoja tu. Nataka kuonana na huyo Dr. Kuria. Ni wapi alipo kwa sasa?
Kwa kuwa jambo lenyewe ni nyeti, naweza kujitahidi kufanya utafiti nijue huyu daktari alipo, ila usitegemee sana, maana siku ni nyingi sana zimepita na watumishi wa serikali huwa wanahamishwa mara kwa mara. Ila kwa unyeti wa jambo hili nitajitahidi sana kufanya juhudi kujua wapi alipo.
Mama, hizi game zote nimeshazijua, hebu nifundishe na hii basi.
Mwanangu, hebu cheza tu hiyo unayojua. Yaani usinione hivi, nina mambo mengi kichwani mwanangu. Niache tu nipumzike eti.
Mambo gani mengi kichwani mama? Mbona kila siku unazungumzia kitu hicho hicho, wakati nikikuangalia na kuona huna hata mzigo wa kuni kichwani.
Kwa hiyo unataka uone nimebeba kuni kichwani? Wewe kuwa uyaone. Unafikiria maswali utaniuliza tena? Wala hutoniuliza tena ukishakuwa. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri za huko.
Salama.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Ujambo kabisa.
Si jambo, ila mama hataki kunifundisha hizi game nyingine. Unaweza ukanisaidia baba?
Nitakusaidia binti yangu mpendwa, ila kwa sasa naomba nipumzike kidogo. Nakupenda sana mwanangu. Sawa?
Ah, baba atanifundisha.
Wewe na hebu usinipigie kelele mimi. Ah. Ehe, imekuwaje?
Mambo ni yale yale tu mke wangu.
Ila nilichokigundua, nimejua ukweli. Tulipoondoka pale kijijini, kijiji kizima kilijua kila kitu, ila pona yetu hawakujua wajihi wetu.
We, kwa hiyo hakuna siri tena.
Yaani mambo yote yako bayana.
Baba, mnaongelea siri gani?
We, ni wakati mwingine mwanangu, wakubwa wakiwa wana mazungumzo unanyamaza kimya. Si ucheze game. Achana mambo ya wakubwa. Kwa hiyo sasa ulichokitarajia amekwambia kweli?
Hapana. Nilichofanikiwa kujua ni kwamba anamfahamu vizuri Dr. Kuria, ila tokea kipindi kile alihama na hajui kwa sasa alipohamia. Ehe, tena huyu hapa anapiga.
Msikilize.
Halo, Mr. Royce.
Hello, Mr. Rogers. Kuna hatua kidogo nimepiga kutokana na unyeti wa jambo lako.
Okay, nakusikiliza rafiki yangu, maana jibu lako lina maana kubwa sana mbele yangu.
Najua hilo, ndio maana niliamua kuacha kazi ili nifanye kazi yako. Kwa kifupi, sijapata actual location ya alipo Dr. Kuria, lakini yupo katika mkoa huu huu.
Kwa hiyo bado tuko ndani ya fumbo kutokana na maelezo yako?
A little bit, yes. Lakini kuna information ambayo naiona inaweza kuwa na faida kiasi. Kuna yule nesi aliyekuwa naye zamu siku ya tukio. Yeye bado ana nyumba katika kijiji kile, ila yeye anaishi mjini kidogo, lakini inasemekana yupo hospitali ya mkoa. Pengine huyo ukimpata anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwako. Anaitwa Nesi Helen, ni mkunga maarufu sana katika hospitali hiyo.
Kiukweli umenisaidia sana rafiki yangu. Kwa hiyo najua naweza kupata pa kuanzia. Kwa hiyo nikifika pale kijijini naweza kumpata huyo Nesi Helen.
Sina shaka na hilo. Pamoja na kufanya kazi mjini, yeye aliamua kubaki kijijini kwao.
Yaani nashukuru sana rafiki yangu, tena sana. Pengine hii yaweza kuwa sababu ya kuondoa jakamoyo ambalo linaniandama kila kukicha.
Sawa ndugu yangu, kama kutakuwa kuna jambo lingine lolote ukihitaji msaada wangu, naomba tuwasiliane.
Asante sana rafiki yangu. Mungu akujalie sana.
Okay.
Anasemaje?
Anasema kumpata Dr. Kuria inakuwa ngumu kiasi. Ila yule nesi alikuwa naye siku ile amepatikana.
Kwa hiyo sasa unataka kufanyaje? Unataka kwenda kumtafuta?
Nataka nimtafute kwanza, nijue msimamo wake. Alafu nijue ukweli wake tangu tulipoondoka. Najua anajua Dr. Kuria alipo. Nitambana atanieleza.
Na kama atakiri kila kitu, nini unakusudia kufanya kwa wakati huu?
Mimi kwanza kabisa nataka nijiridhishe. Alafu mengine tutayajenga baadaye.
Hapo umeongea cha maana sana mume wangu. Maana tusije tukaamsha mashetani akaja kutumaliza.
Mama Linda, nalijua hili mke wangu na niko makini nalo kwa miaka 28. Siwezi kuharibu kwa sasa.
Dada Lydia, mbona umesimama hapo? Si usogee kwa mama na baba.
Lydia, unafanya nini hapa mwanangu?
We Lydia, hebu njoo hapa. Ehe. Umejibanza hapa kufanya nini kama unavizia kitu? Na una muda gani huko hapo?
Mbona mnachokiongea ni kama siri kubwa? Alafu baba unataja huko makini, miaka 28 ni sawa na umri wetu mimi na Michael. Ni nini mnachokiongelea?
Mengine subirini surprise wanangu.
Lydia, naona kuwa kama hujui mbona. Wakati mwingine wazazi wanatakiwa kuongea mambo yao na nyinyi watoto mje kuona matokeo. Baba ameshakwambia ni surprise inaandaliwa.
Surprise? Ina maana simu hiyo uliyopokea na maongezi yale yote ni kwa ajili ya surprise tu?
Lydia my daughter, hebu niamini mimi. Hakuna kibaya tulichokuwa tunakiongelea hapa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah,